Ni saa 4 na dakika 38, EastAfricaRadio ndio ambayo unaisikiliza muda huu. Leo ni tarehe 31 mwezi March, ni siku ya Jumatano. Bado niko pamoja na wewe kuanzia saa 4 pale, lakini siko peke yangu, niko na Mchungaji Deborah Kaisi. Kubwa ambalo tunalizungumza ni kwa namna gani mwanamke anaweza akasimama imara, akaiongoza familia na kuweza kusonga mbele pindi ambapo magumu yameikuta familia ama amepitia wakati wowote mgumu. Na hapa pia tuliwagusa aina ya wanawake ambao ni wavivu. Ulisema kuna wanaume ambao kuna pointi ulizungumza vizuri.
Kuna aina ya wanaume kiasi kwamba ana uwezo wa kusimamia familia na kubeba kila kitu,
Au ambao ulisema wamelelewa vizuri,
wamelelewa vizuri na mama zao. Yaani kuna kijana wa kiume mama amemtendea haki. Mimi nasema amemtendea haki kabisa kwamba huyu kijana ana uwezo.
Mashallah.
Amemtengenezaje ujue Mariam? Kwamba amemfundisha kuosha vyombo, kamfundisha kudeki chumba chake, kufanya usafi, kutandika kitanda, kufua nguo zake, kupika.
Safi.
Unajua kuna wanaume ni wapishi wazuri sana kama mme wangu.
Vizuri sana.
Ni wapishi wazuri sana. Kuna wanaume wanajua kupika, na mme wangu kila siku huwa anamzungumzia mama yake. Amelala katika haki mama yake, lakini huwa anamzungumzia mara nyingi kwamba mama yangu asingefanya hivi, isingekuwa hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo kwamba kuna wanaume wametengenezwa kuwa baba, ametengenezwa kuwa mume, katengenezwa kuwa baba, afu katengenezwa kuwa mwanaume.
Safi.
Yaani sio kitu tu. Unajua kuna vijana leo wamekuja, yani yeye anachojua ni kuvaa tu, yeye kavaa mlegezo wake basi, anataka kutengeneza mazingira kwamba yeye anaweza kawa baba. Lakini ubaba ni majukumu, kichwa. Umeona? Kuwa kichwa, kuwa kubeba majukumu, kutengeneza sura ya kwamba watoto wakikuona wanakuambia yes, super daddy. Aha. Wao wanakufurahia super daddy. Yani hivyo wanakupa majina matamu matamu. Yani iwe siku mojawapo katika familia baba unaweza ukaingia jikoni na ukapika.
Ndio.
Yeah, tena unaenda mwenyewe shopping, unaenda mwenyewe sokoni, unanunua mahitaji yako, unapika vizuri, kofia na apron yako umevaa vizuri, unapika chakula kitamu, watoto wanajua super daddy leo kaingia jikoni. Hasa mwanaume kama huyo, maanake kuna mwanamke amewajibika kumtengeneza. Leo wavulana wengi wanatengenezwa kama wafalme watakaoishi na wajakazi, sio kama wafalme watakaoishi na malkia.
Ina maana hapo tunarudi pia kwenye swala zima la malezi.
Yes.
Tulikuwa tunaangalia wakati mgumu ambao mwanamke anaweza akapitia na akasimama kuwa imara, lakini tunarudi pia kwenye misingi ya malezi.
Yes. Aha. Malezi.
Na tukirudi kwenye malezi, ina maana tunamrudia yule yule mwanamke, ni kwa namna gani anamjenga huyu mtoto ama kijana aliyekuwa naye ili awaje kumsapoti mwanamke ambaye tunategemea awe imara na kuongoza familia.
Yes.
Au nimedanganya?
Yes. Uko sawa kabisa kwamba huyu mwanamke ndio tunayemrudia, kwamba huyu mwanamke leo ameuwezo, amemtengeneza mwana kijana wa kwenda kukaa na mwanamke. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja, japo kwamba wengine wataipinga hii dhana ambayo nataka kuieleza hapa, kwamba anayetakiwa kufundisha kitchen part ni mwanaume amfundishe msichana. Umeona hiyo hata imekushtua?
Kivipi?
Yeah. Anayejua uhalisia wa mwanaume anataka nini na nini anapendezwa nacho na nini anakipenda. Mimi ni mwalimu mzuri wa kitchen party, lakini nataka nikuhakikishie kitchen party nimemwambia mume wangu na yeye mume wangu akawa anafundisha. Kwa hiyo wakati mwingine tunaenda wote. Kwa sababu gani? Mwanamke anaenda kutoa huduma kwa mwanaume, si ndio? Mwanaume ndo anayejua mwanamke weakness yake iko wapi. Kitu gani kikifanyika na mwanamke vizuri, mwanaume anafurahi. Wapi mwanamke anafeli, anayejua ni mwanaume. Na wavulana hawa watoto wetu wa kiume wanapotaka kuoa, sisi wakina mama ndio tukawafundisha hizo bed party. Sisi ndio tukawafundisha, tunaojua tunataka uhitaji, yani mwanamke huyu mkeo unaenda kukaa naye mkijana wangu ni mke anataka nini, vitu gani mwanamke anapenda afanyiwe, vitu gani mwanamke ndo anataka vikae vizuri, ndo huyu kichwa akae mahali pake na huyu kiwiliwili kikae mahali pake. Umeshafahamu tenki la maji? Mimi ninakoishi na shida ya maji.
Ndio.
Tenki la maji nikishajaza nitafungua nikinge, nitaendelea kukinga. Ipo siku nitaenda kukinga, hayapo, yameisha.
Yameisha.
Inamaanisha mwanamke ni sawa na tenki la maji, usipoweka halitakuhudumia. Kwa hiyo ili mwanamke awe bora na afanye vitu kwa ubora sana na afanye vitu vya kujenga familia na aonekane mwanamke shujaa, anahitaji baba bora.
Anahitaji mwanaume bora. Kichwa na sio tu kichwa. Ni kichwa haswa, kiwe kichwa chenye kujitambua, chenye kufanya mambo ya ajabu, mambo mazuri. Na familia ikiona, wakisikia ngurumo wake au kikohozi chake, sio kwamba familia wanakimbia, wanaenda kujificha, au mwingine anazima TV, mwingine anakaa hivi anajishika kitabu kama anasoma. Anakuwa yule baba akifika, wote wanasema wow, super daddy amekuja. Baba amerudi. Unajua kuna wababa wakiingia ndani ya nyumba, mama mwenyewe anajua cha kupa kuingilia, watoto wanajua cha kufanya, kila mtu.
Tulishaongea hayo na ni kweli yapo kwenye familia nyingi tu ambazo mpaka sasa hivi pia zinatusikiliza.
Umeona? Umeona?
Wapo.
Kwa hiyo kitu kizuri, wewe baba ndio unaweza kutengeneza mama bora. Unaweza kutengeneza mke bora wa kesho na kesho kutwa akajisimamia. Yaani tunavyoishi katika ndoa leo, yale jinsi ambavyo Mariam tunaishi leo, mke na mume, ufahamu unamtengeneza mkeo wa kesho, wewe haupo. Unamtengeneza mmeo wa kesho, wewe haupo. Na ndio maana leo unakuja unashangaa, hey, hujayaona haya? Mume anakufa, mke wake mwezi mmoja miwili, posa imeingia, anaenda kupeleka posa. Hujaiona hiyo? Ama nirudie, hujaielewa vizuri?
Nimeshawahi kuona na nimekuwa najiuliza ni inakuwaje, yani inawezekanaje?
Oh, yeah.
Msiba bado yale machungu mtu hajayasahau, alafu sio mwaka, saa nyingine hata miezi 6 haijakatika unasikia kuna taarifa nyingine ya ndoa.
Mwaka haujaisha. Watu
Nimeshawahi kushuhudia. Ni nini?
Watu wanasema kwamba huyu alikuwa naye huyo mtu, mwingine hakuwa naye, hajiwezi na kuambia. Kuna kaklipu fulani kalikuwa kanatembeaga kwamba huyu baba akatimuana na mke wake akaondoka. Sasa huyu mtoto huyu anakuja anamlilia anataka hiki, huyu anasema njaa, huyu anajinyea, huyu anafanyaje, yani vurugu vurugu fulani. Baba akakaa mahali akachanganyikiwa vurugu mtindo moja. Sasa kuna namna ambavyo baba huyu hakumwandaa, yani mke hakumwandaa mume wa kesho bila yeye, na mume hakumwandaa mke wa kesho bila yeye. Kwa hiyo lazima tunapoishi kwenye ndoa umwandae mkeo ambaye kesho anaweza akaishi bila wewe. Mwandae mumeo ambaye kesho anaweza akasurvive na watoto wasiteseke bila wewe. Umenielewa?
Ndio.
Maisha haya yana kikomo. Maisha haya yana kesho isiwe kama leo. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba sio kwamba huyu alipanga leo amuoe huyu, hapana. Na inawezekana hakumwandaa kabisa, ila hayawezi yale maisha bila mke kuendesha watoto. Hayawezi. Sijui watoto baba hiki, maswali mengi sisi tunayopewaga na watoto wetu wote wa kike na wa kiume, wa baba hawezi kujibu. Yaani wa baba hawawezi. Kwa sababu unakuta kwamba mtoto amekaa hapa, mama, mama, umeona hii swali langu hili? Mama wakati mwingine hata hajui hilo swali. Na wakati mwingine unakuta mtoto anakuja, mama, mama, umeona ile nguo yangu? Mama, mama, kanichokoza. Mama, mama, sijui nini.
Mama nyingi.
Mama nyingi. Sasa zile baba akipewa zile kwa kutwa mbili tu, kutwa ya leo na ya kesho, baba ananyosha mikono juu, anaangalia nani anamfaa hapa tena, aliyekuwa anashughulika kwenye msiba sana. Anamtafuta nani anafaa hapa, na aliyekuwa yuko busy kwenye msiba yani.
Hivi kumbe ni kweli?
Nakwambia.
Mamangu alikuwa anapenda kusema hiyo kauli. Anasema nakwambia wanaume siku ya msiba, yani unakuta wakati watu wanalia wanafanya nini, katoka kufiwa na mke wake, unakuta yeye yuko busy anaangalia pale kwenye shughuli nani anafaa.
Nani yuko busy?
Nani anafaa kuwa mke bora. Baada ya hapo, baada ya siku mbili tatu mnashangaa hata mwezi haujapita au miezi miwili katangaza ndoa na mmoja kati ya wanawake ambao wako pale pale msibani.
Na wadada anajua kutumia nafasi sana.
Vizuri tu.
Wadada anajua kutumia nafasi vizuri. Yaani kwamba anajua kwamba mara ameenda kumchukulia shuka pale, si unajua nyumba yote inakuwa iko wazi. Ameenda kumchukulia shuka la kujifunika, mara utakunywa kidogo kikombe cha chai, pole sana. Wadada anajua kutumia nafasi vizuri katika maeneo kama hayo.
Kumbe. Ni kweli.
Umeona?
Sasa tuzungumze mwanamke anaposhindwa kusimama imara na kuongoza familia, inapopitia magumu ama chochote ambacho kinatokea kikaitikisa familia kwa namna moja ama nyingine, athari zake ni nini au ni madhara gani ambayo yanaweza kutokea hapo?
Madhara yanakuwa makubwa sana. Kwa sababu wakati ule kutoka kwenye huzuni, hii familia, hii jamii, hao watoto macho yao yanakuwa kwa mama, yanakuwa kwa huyu mwanamke. Na ndio maana tunasema kwamba mwanamke aandaliwe tangu misingi. Ndio maana tunaitisha masemina, watu wanaitisha makongamano. Ukisikia kama mwanamke, nenda, unajifunza vitu vingi. Unajifunza kuandaliwa wewe kesho unakuwaje. Ndio maana leo unakuta wajane wengi wamekaa. Mimi sikatai wajane kusaidiwa, kwamba wapewe misaada, sikatai, lakini kuwa mjane unayepewa msaada wakati unaonyesha nini unacho mkononi. Kuna mwanamke mmoja katika vitabu vitakatifu Biblia, alifiwa na mume wake. Na huyu mume wake alikuwa na yeye ni mtumishi vile vile. Akafiwa na mume wake, lakini mume wake alikuwa na deni. Umeona, lile deni likaja kudaiwa na wenyewe. Yule mama alikuwa na watoto wa kike wawili.
Lakini wale watu walipokuja pale walisema tunataka hao watoto wakawe watumwa kwetu mpaka kiwango cha deni letu litakapoisha. Nini alikifanya huyu mwanamke? Alichanganyikiwa, lakini akaenda kumtafuta mtumishi wa Mungu akamwambia, ninaomba unisaidie, watoto wangu wanataka kwenda kuwa utumwani, nisaidie, kuna deni hili limetakiwa kulipwa. Akaambiwa una nini mkononi? Akaambiwa nina kichupa cha mafuta. Yule mtumishi wa Mungu akamsaidia yale mafuta kuwa mafuta ya biashara. Ukatokea muujiza hapa, hatutaki kuendea huko. Lakini ukatokea muujiza, yule mwanamke akauza yale mafuta mengi yaliyotengenezwa kimiujiza pale, na akaenda akafanya biashara, akalipa deni na watoto wake akabaki nao. Sasa hao watoto angewaonyesha yeye ni dhaifu, hana uwezo, hao watoto wangezidi kuwa na machungu ya kufiwa na baba, wangezidi kuwa na machungu ya mama kushindwa kutatua tatizo ambalo baba aliliacha wao kwenda utumwani. Lakini kama mwanamke unatakiwa kujiongeza na kujionyesha kwamba wewe umekubaliwa na ni wa thamani, neema ya Mungu iko ndani yako. Na nilikwambia pale mwanzoni Mariam, Mungu alivyomdesign na kumtengeneza mwanamke, amemtengeneza kwa madini ambayo hayapatikani duniani kote, wala hayapatikani kwa mwanaume mwenyewe.
Umesema na ukasema ni kwa namna gani wewe mwenyewe unajitazama, ndio pale ambapo sasa unaweza ukatoka kwenye hilo.
Yes. Yes. Yani kwamba vile unavyo, yani kwamba ukijiamini utajikubali, ukijikubali utajithamini, ukijithamini utafanya vitu kwa ubora.
Tuko kwenye maombolezo ya siku 21, bado tuna msiba, tuna machungu ya kuondokewa na aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa namna gani tunaweza kupeana faraja kwa kuelimishana na kwa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yataweza kukuinua hata wewe ambaye unapitia wakati mgumu lakini hujui ufanye nini, kwa sababu inawezekana pia wakati taifa limempoteza hayati JPM, kuna wengine wanaendelea kupoteza pia wapendwa wao. Kwa hiyo nao wanaendelea kupitia wakati mgumu ambao hawajui ni kwa namna gani wanaweza wakatoka hapo na kuweza kusonga mbele. Tulizungumza kwamba mwanamke anaposhindwa kusimama imara na kuongoza familia, madhara ni nini na nini ambacho kinaweza kikajitokeza.
Yeah.
Lakini pia tumeangalia wanawake ambao ni wavivu, ambao si tuwaite wavivu au ni wale ambao kwa sababu hawajitumi.
Hawajitumi.
Unakuta kwa sababu baba analeta kila kitu kwenye familia, basi mama anakuwa amebweteka tu. Sasa mimi nataka hapa mwishoni uzungumze na aina hii ya wanawake, lakini pia wale ambao wanapitia wakati mgumu ama kama taifa vile ambavyo tunapitia magumu, ni kwa namna gani unaweza ukatupa maneno ya faraja ya kuwatia moyo ama kututia moyo?
Okay. Kwa wanawake ambao ni kwamba hawajitumi. Ehe. Mwanamke yeyote ambaye hajitumi, tuseme kwamba issue ipo kule kwenye msingi. Kwa sababu kuna wanawake ambao leo anaitwa mwanamke, anaitwa mama leo, lakini alikuwa mtoto kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo wewe Mariam unatengenezaje mtoto wako? Mimi Deborah natengenezaje mtoto wangu wa kike kwenda kuwa mtu wa kuwajibika huko mbele, mtu wa kujituma? Kwamba vile ambavyo ninamwandaa leo mtoto wangu hapa, soksi, dada, soksi za mtoto iko wapi? Dada, mletee mtoto maji ya kunywa. Dada, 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 dada. Katoto kameshafika kako sekondari, kanataka kakitoka kwenye neti, kawekewe neti. Katolewe neti, asafishiwe hiki, afuliwe mpaka nguo za ndani na dada. Tunaharibu watoto. Tuna kesho, mama hautakuwepo, mzazi hautakuwepo, ataenda kwenye wajibu wake kama mke. Na unapoondoka kwenda kwenye wajibu wako kama mke, lazima uwe mke ambaye una akili njema, mke ambaye umeandaliwa, umeandalika, umekubali kwamba mimi ni mwanamke ambaye ninakwenda kuwajibika na ninakwenda kuwa mtu wa kutegemewa.
Ndio.
Kwa hiyo wadada wote ambao wako wananisikiliza, na hata kama mumeo anajiweza yuko vizuri namna gani, jifunze kujituma, kaa kwenye nafasi yako, akae kwenye nafasi yake. Hata kama anakuta ni, unajua kuna wanaume ambao ni wametengenezwa kweli, yaani ana uwezo akiona hapo hapako vizuri anasafisha.
Ndio.
Yaani kuna siku anaipanga iko nyumbani anafanya majukumu yake ya kifamilia. Na anaweza kana akawa anakaa na anafanya wajibu wake kama baba, analeta mahitaji yote, ananunua mpaka luku, atanunua kila kitu. Lakini usijibweteke hivyo, acha hiyo kitu, sio nzuri. Kuna kesho, eh? Kuna kesho ambayo kesho hiyo itakutegemea wewe leo uliandaliwaje. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wale wanawake ambao mmekaa Unajiona kwamba uko sawa tu, umefika wewe unachezea, unachukua tu nini, unachezea kucha tu. Unachezea kucha, mara hebu leta kitanda ni kwangue mba. Yani wewe unacheza tu uko hapo, unajiona uko vizuri, unajiona umejikubali, mwanaume yupo, kila kitu kinaingia, kila kitu unanunuliwa, viko hapo ndani, ni sawa, ni kitu kizuri, lakini onyesha umejikubali, onyesha wewe ni wa thamani, onyesha una uwezo, Mungu amekudesign wewe kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo onyesha kwamba kesho unaweza ukategemewa. Na upande mmeo ulioolewa wakuone kwamba hey, tumekaka ameoa, lakini sio wanakukuta miguu milaini tepe tepe huko tu, miguu iko kwenye meza, imewekwa kwenye stuli, imewekwa kwenye kochi.
Tumeoa.
Ukitoka hivi jamani, utake hey, hata mchanga utaki kukanyaga. Hapana, sio kitu kizuri. Tufahamu tunaandaana kwa ajili ya kesho ya kila mmoja wetu, na sio sisi tu, tunaandaa na watoto, kwa sababu watoto wetu wanajifunza kutoka kwetu.
Ndio.
Sisi ni shule, ni walimu wa maisha ya watoto wetu. Kesho mtoto huyu atakapokuwa anahitaji kuoa ama kuolewa, alichojifunza kwa mzazi wake kitaenda kuoperate kule. Na ndio maana wakati mwingine kunakuta kuna matusi yale kwamba mama yako hakufanya vile, shangazi yako hakukuandaa, bibi yako, baba yako, wewe umekuja kuja tu kama mzigo, unajaza tu hapa toilet.
Ndio.
Yaani vitu vingine vinatengenezwa kwa sababu ya kuto kujitambua. Kwa hiyo wazazi tuwaandae watoto, lakini watoto pia wakubali kuandaliwa. Vijana wa kike leo na wa kiume waliopo huko mavyuoni, huko mashuleni, waliopo leo mtaani hawajaolewa wala kuoa, wajue unapoingia. Na siku hizi unajua Mariam ni nini? Watu wanakuambia nataka kuolewa na mtu mwenye kila kitu. Ndio mauvivu haya. Mauvivu haya. Kwamba nataka kuolewa na mtu mwenye kila kitu. Wewe kwani usiviandae vya kwako vya kupeleka huko?
Nashangaa.
Umeona eh? Kwa hiyo hicho nacho ni kizuri pia kufanya hivyo. Niseme kwamba kila jambo linapotokea Mariam, chini ya jua limebeba kusudi.
Ndio.
Hakuna jambo lisilo na kusudi. Nguvu kubwa aliyoitumia Mheshimiwa hayati Rais Magufuli, yani nguvu kubwa aliyoitumia ni nguvu kama ya miaka 20 au 30. Umenielewa eh? Yani ni nguvu kubwa sana imetumika.
Ndio.
Na hiyo nguvu kwa heshima Mungu amemwona ampumzishe. Na hatujapoteza, ila ameondoka kwetu. Tulikuwa tunamhitaji kuwa nasi. Kwa hiyo niseme Watanzania tulie tukifahamu kwamba Mungu anakusudi na sisi Tanzania, anatupenda sana. Hebu fikiri mtu aliyekuwa anaongea kuhusu kuombewa, kuomba, huyo ndo amechukuliwa. Inamaanisha kwamba Mungu ana mipango yake, ana ratiba zake. Na cha ajabu kizuri zaidi ninachowaambia Watanzania, huku unalia huku ucheke. Yaani kama ushawahi kuona mtu analia na kucheka, Ehe, yaani tulia na kucheka. Kwa sababu gani? Mimi nikimwangalia huyu mwanamke wa nguvu, shujaa wa Tanzania, mwanamke kinara.
Mwanamke kinara.
Alafu sasa ukija kumwangalia huyu mwanamke ukimuingiza katika Afrika, unaweza kukuta yuko namba 2 au 3, yuko namba 3 au hivyo. Kama kuna mwanamke shujaa, mwanamke Afrika ambaye ameweza kuwa rais baada ya yule mama wa Liberia, sijajua ni nani.
Ni mwanamke wa pili kuwa rais, lakini kwa Afrika Mashariki ndo rais wetu wa kwanza mwanamke.
Ni mwanamke wa pili. Wa kwanza. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo hatukutegemea kuviona wala kuvifahamu. Tumeviona kwa macho yetu haya na tumevifahamu sasa kwamba kumbe mwanamke anaweza akasimama hapa mbele. Mimi nimemfananisha yeye na mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Debora. Debora alimuita kijana anaitwa Baraka. Debora alikuwepo hapa juu, alafu Debora akamwita Baraka, njoo tukapigane na Sisera. Baraka alipofika alimwambia Debora, siwezi kwenda peke yangu bila wewe. Debora akamwambia utakwenda na mimi na ushindi huu ni kwa mwanamke. Umemwona? Na jana Mungu akatuinulia makamu wa rais Baraka.
Ambaye ndo Dr.
Ndo Philip Mpango.
Philip Mpango sasa. Okay.
Baraka huyu. Kwa hiyo walipoenda vitani walishinda vita, na Baraka alisubmit kwa Debora akamwambia sitakwenda bila wewe. Sitafanya bila wewe. Kwa hiyo Mungu anatushangaza, anatupa mema, anatufurahisha. So tunahitaji kulia afu na kucheka kwamba Mungu ameamua kutufurahisha. Ana makusudi mema sana na sisi. Watu wasikate tamaa, watu wasihuzunike mpaka kukata tamaa hivyo. Yaani kuna watu unajua wanalia mpaka wanapoteza mwelekeo, sio vizuri.
Au anakufuru.
Anakufuru, sio vizuri. Mungu ambaye unajua Magufuli hakueleweka, hakufahamika. Mungu akamfichua, akamleta kama Daudi wetu, akatumika na sisi. Mungu amemchukua. Yule aliyemleta na kumchukua ndiye ambaye ametuletea hawa.
Safari lazima iendelee. Kwa hiyo niseme kwa Watanzania na Wanachato na nchi nzima na Afrika na dunia, safari ya Tanzania katika utamu, katika uzuri, katika wema na furaha na ustawi mkubwa lazima iendelee, na itaendelea katika ustawi mkubwa sana. Itaendelea katika uaminifu mkubwa wa Mungu. Na Mungu wakati tunalia alituona tunahuzunika kupita kiasi, lakini bado hakutuletea ghadhabu yoyote. Alijua ni watoto ambao umemtoa kwenye nyonyo, lazima alie. Kwa hiyo ameturudisha kwenye nyonyo tena kwenye mikono salama ya mama na ndugu yetu anaitwa Baraka ambaye ni Philip Mpango. Huyu dokta pamoja na mama watakwenda sambamba, na Sisera lazima auawe Tanzania. Huyo Sisera ambaye walikuwa namuua Baraka na Deborah, Sisera huyo ambaye ni corona, ambaye umaskini, ambaye ni huzuni. Unajua mimi pia kati wa msiba ule nilinote kitu kimoja. Watanzania ni watu ambao wanaishi kwa huzuni sana, kwa uchungu.
Okay.
Yaani tu maisha yao ni ya uchungu.
Ya huzuni huzuni.
Huzuni, ana furaha ni chache sana ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo lilipotokea lile lilitibua ile huzuni kubwa sana. Na ndio maana watu wakawa na huzuni kubwa mno na uchungu wa kupita kiwango. Lakini Mungu ametufariji kwa kutukumbatia mama yetu Mheshimiwa Rais, mwanamke wa kwanza Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Wow, yani big up, big up. Yani ni Mungu ametuheshimisha sana wanawake kwa kweli. Na wanawake sasa hivi hakuna kufanya mambo ya kizembe.
Mhm.
Yaani sasa hivi mimi nataka nionyeshe kwamba uso wa kazi zaidi.
Hilo ni onyo. Eh.
Wanawake hakuna kufanya mambo ya kizembe sasa hivi. Wanawake sasa hivi ni kuonyesha kwamba tunamkava mama. Kila mahali wanawake wafanye, wathubutu, onyesha uwezo.
Mm.
Jitume, jionyeshe. Wewe ulikuwa unakaa chini unaona kama huwezi, inuka. Shangilia mazingira na majira tulionayo. Iwe ni wamama wachungaji wenzangu huku, iwe ni wanawake huku kwenye ndoa, usijiite mama wa nyumbani, hakuna kabati, wewe sio kabati wala sio kochi.
Mhm.
Hakuna mama wa nyumbani. Yani kila mtu ainuke, achukue zamu yake. Mama aseme yes, kuna watu wananikava, kuna watu wako huku nyuma wamenitambua. Kwa hiyo si wanawake tulikuwa tunafanya vizuri wakati wa utawala wa baba, lakini sasa hivi tuongeze mara 10 zaidi.
Mm. Mm.
Tufanye zaidi, hata kama ninyi hapo studio onyesheni mna bidii.
Mm.
Yaani vile kama ni kazi za mbele, kazi za mbele Kama ni wafanyakazi bora Mei Mosi ile, yani nyinyi mshike kule
Umesikia producer? Mm. Si ndo tushike hatamu kama wanawake vinara. Mm.
Onyesheni kwamba ninyi ni wanawake vinara. Kwa hiyo mimi niseme kwa Watanzania, poleni wote, na Mungu ametusaidia tumefikia kipindi hiki tulicho nacho. Lazima maisha yaendelee, lazima kazi ziendelee, na jina la Mungu wetu liendelee kutukuzwa katika nchi yetu. Mataifa wanatuonea wivu.
Amina.
Wanatuonea wivu, wanataka tuone labda tunavurugana vurugana ama tunakata tamaa, tunapunguza spidi.
Na haiwezekani.
Haiwezekani. Sisi tuinuke, tuisonge mbele, amani iwe kubwa ndani yetu, na hiyo ndio pendo la pekee.